Kuna mtu mwingine kama Samia jamaa zangu? About barabara, about TANESCO and the water, about kituo cha afya, about education and all program is a good. Thank you, thank you, thank you, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilithibitisha kuibuka kwa kadhia kubwa kwa wananchi kupoteza maisha, kukosa makazi, kwa upande wa miundombinu ikiwa imegusa katika uharibifu wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja, na hii ni kutokana na mvua kubwa ya El Nino iliyoanza kunyesha tangu mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka 2023 mpaka mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka 2024. Wakati bado Watanzania hawajasahau kuhusu El Nino, kwa mara nyingine usiku wa Mei 3 kuamkia Mei 4 mwaka 2024 ulikuwa ni usiku uliojenga hali ya wasiwasi kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini kufuatia mamlaka ya hali ya hewa TMA kujitokeza hadharani kutangaza uwepo wa upepo mkali na mvua uliofahamika kwa jina la Kimbunga Hidaya. Miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa ni pamoja na mkoa wa Lindi ambapo barabara nyingi zilikatika huku madaraja yakisombwa na maji. Kitengo cha habari na mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na TANROADS kimeandaa makala hii maalumu ikimulika tulipotoka, tulipo na tunapokwenda katika sekta ya miundombinu katika mkoa wa Lindi, ikitanabaisha kwa kina kuhusu Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS kupitia kitengo cha matengenezo mkoa wa Lindi, jinsi kilivyofanya kazi na juhudi kubwa kufuatia maagizo ya Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa aliyoyatoa mwezi Mei mwaka huu 2024 kwa kuitaka TANROADS kuhakikisha maeneo yote yaliyoathirika kutokana na mvua za El Nino pamoja na kimbunga Hidaya yanarudishwa haraka iwezekanavyo ili yaweze kupitika majira yote ya mwaka na kuimarisha uchumi wa wananchi. Hata hivyo, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa aliagiza kuwekwa takriban kambi 5 ili kukamilisha matengenezo kwenye jumla ya kilomita 1289.97 za barabarani zinazoendelea kufanyiwa matengenezo. Miongoni mwake yapo madaraja, makalvati pamoja na vivuko.
Kukamilisha eneo moja ili ukatengeneze eneo lingine, baada ya tathmini ambayo tumeifanya, tunahitaji masaa yasiyopungua 72. Tutafanya kila aina ya jitihada kuhakikisha mawasiliano yanarudi kufika Jumatano jioni. Kati ya sasa na hiyo Jumatano tutafanya kila aina ya jitihada, na upande wa mitambo kama nilivyoeleza, muda si mrefu mtaona eneo hili tutalikabili ili kuweza kulitengeneza litupe fursa ya kwenda kwenye eneo la pili, la tatu, la nne, la tano. Sasa kwa jitihada hizo tutakuwa tayari tumeunganisha upande wa Somanga na Nangurukuru, na hiki ndicho kipande ambacho kimeharibika kwa maeneo yote hayo matano. TANROADS ina uzoefu. Mheshimiwa Rais ameshatupatia fedha za dharura, ndio maana mitambo mtaona inakuja, makandarasi wapo wa kutosha, lakini sasa la mwanadamu na yenyewe inabidi uangalie lile ambalo linaweza likatengenezeka. Kama nilivyosema, hatuwezi kwenda upande saiti ya pili kabla ya kukamilisha saiti ya kwanza. Kwa hiyo masaa 72 yanatupeleka mpaka Jumatano jioni.
Mtazamaji, ndani ya muda mfupi mara baada ya maagizo yaliyotolewa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa mwezi Mei mwaka huu alipotembelea na kukagua miundombinu iliyoathirika mkoani Lindi, serikali ilitoa fedha za dharura na kuipa TANROADS kwa ajili ya matengenezo kwenye maeneo yote yaliyokumbwa na athari za mvua za El Nino na kurejeshwa haraka mawasiliano ya barabara na madaraja yaliyoathirika katika mkoa wa Lindi. Katika maeneo hayo yote, matengenezo yaliyofanyika ni kujazwa mawe sehemu ambazo zimekatwa na maji, kuweka makaravati ya plastiki ambayo yameweza kupitisha maji kwa urahisi, kujaza kifusi sehemu ambazo zilioshwa na maji juu na chini.
Kama mnavyoona nyuma yangu hapa ni kipande cha Somanga ambacho kilikuwa na chenyewe kimekatika kwa mita karibia 200, lakini hivi sasa tumekamilisha kurudisha mawasiliano eneo hili la Somanga. Nguvu zote sasa tunazielekeza eneo la TPDC pale Songas, alafu baada ya hapo kuna Mikereng'ende, lakini nguvu ambayo tunaielekeza kule, ninaamini kabisa siku ya Alhamisi ambayo tuliahidi wa Tanzania kwamba tutarudisha mawasiliano, bado tuko ndani ya muda huo. Ni saa ngapi kesho Alhamisi?
Hilo swala tutatoa maelezo baadaye kulingana na kasi ya ujenzi na nguvu ambayo tunaipeleka sasa kwenye maeneo mengine matatu ambayo yamebaki. Lakini eneo hili la Somanga lilikuwa ni kubwa sana, lenye ukorofi mkubwa, lakini pia changamoto ya material. Kwa mfano mawe, maeneo haya huwezi ukaweka kifusi wala mawe madogo. Ni mawe makubwa kama ambavyo umejionea waandishi wa habari. Mawe haya kwa upande wa huku tunayafuata Kigamboni na magereza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni umbali gani lori linafata mawe kurudi, lakini kwa vile tumefanya zoezi hili usiku na mchana, pamoja na changamoto hizo tumeweza kurudisha mawasiliano na nguvu hiyo sasa tunaihamisha kwenye maeneo mengine haya niliyoyataja. Lakini ningependa kuondoa wasiwasi wananchi wa mikoa ya kusini kwamba kesho, muda wowote kesho, mawasiliano yatarudi.
Oktoba 7 mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka historia ambayo si kwa maji ama rangi itadumu milele na haitakuwa rahisi kufutika, ambapo kupitia serikali yake mikataba mitano imesainiwa itakayowezesha kuanza ujenzi wa madaraja 13 katika sehemu zilizoathiriwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya katika mkoa wa Lindi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 140 zitatumika katika utekelezaji huo. Akizungumza mara baada ya kushuhudia utiaji wa saini mikataba hiyo wilayani Kilwa katika mkoa wa Lindi, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua ukubwa wa athari za miundombinu ya barabara, madaraja na makalvati katika mkoa wa Lindi na kutenga fedha kwa ajili ya kurudisha upya miundombinu hiyo iliyoharibika.
Bilioni 140 kuja kwenye mkoa mmoja, na wakati nchi nzima imeharibika na miundombinu, ni upendo mkubwa sana kwa Wanalindi. Wanalindi mna kila sababu ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunaendelea kumweka katika dua na sala. Wanalindi mna kila sababu ya kuhakikisha kila Mwanalindi anamuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa asilimia zote. Rais wetu anafanya kazi kubwa. Bilioni 140 ni fedha nyingi zinakuja ndani ya mkoa wa Lindi, lakini wakati huo huo miradi sekta zote kazi inaendelea. Hii ni nyongeza baada ya barabara kuharibiwa na kimbunga Hidaya.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Zainab Telack ameahidi kutoa ushirikiano wa karibu na kuwasimamia wakandarasi wote waliopata kazi za ujenzi wa madaraja hayo 13 katika maeneo yote yaliyoathiriwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya ili waweze kukamilisha kazi kwa wakati na ubora unaotakiwa.
Tunaomba muendelee kushikana mkono kwa ushirikiano huo huo kuhakikisha kwamba madaraja haya yanaisha kwa muda uliopangwa, kwa maana ya usimamizi mkubwa wa karibu. Nina uhakika mkurugenzi wa matengenezo hatakaa ofisini, tutakuwa naye Lindi kuona kwamba kazi zimeanza haraka, wakandarasi wetu wako site wanafanya kazi kwa haraka, kwa sababu ni karibuni tu mvua zitaanza kunyesha. Mheshimiwa Waziri, nikuthibitishie nitakupa ushirikiano mkubwa.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Mohamed Besta ameeleza kuwa kazi za ujenzi wa madaraja 13 yatatekelezwa kwa muda wa miezi 10 kwa kufuata taratibu zote za kitaalamu na kusimamiwa na kitengo cha TEKU kutoka katika wakala huo.
Mheshimiwa Waziri, muda wa utekelezaji wa miradi hii itakuwa miezi 10. Aidha, miradi hii itatekelezwa kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kwa mujibu wa ule mkataba wa dharura wa SEC ambao Mheshimiwa Waziri umeusimamia vilivyo. Na wakala wetu wa barabara Tanzania, yani TANROADS, itasimamia utekelezaji wa miradi hii na kuhakikisha kuwa inazingatia viwango vya kiufundi.
Ujenzi wa madaraja hayo katika barabara kuu ya Malendego na Ngurukuru Lindi Mingoyo na barabara za mkoa za Nangurukuru Liwale, Kiranjeranje na Michiga, Liwale na Chingwea na barabara ya Tingi Chumu Kipatimu. Waziri Bashungwa ameeleza kuwa serikali ipo katika hatua za mwisho za kusaini mkataba na mkandarasi kwa ajili ya kujenga upya barabara ya Mtwara Lindi Pwani hadi Dar es Salaam, ambapo utekelezaji utaanza awamu ya kwanza kuanzia Mtwara Mingoyo na baadaye kuendelea kutafuta Fedha kwa ajili ya awamu ya pili kuanzia Mingoyo hadi Dar es Salaam.
Muda wowote pia tutasaini na mkandarasi kuanza kujenga upya barabara hii ya kutoka Mtwara kupita hapa Lindi kuelekea Pwani mpaka Dar es Salaam. Dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na madaraja haya ambayo tutayajenga ili muwe na uhakika wakati wa kiangazi na wakati wa mvua, tayari tuko mbioni kumpata mkandarasi ambaye ataanza kujenga barabara kuanzia Mtwara, kipande cha kwanza kitaishia Mingoyo pale.
Hongera kwake mama.
Sasa hivi wakati mkandarasi yule anaendelea, serikali inaendelea kutafuta fedha ili wakati yule mkandarasi anaendelea kuanzia Mtwara mpaka Mingoyo, basi kutoka Mingoyo mpaka Dar es Salaam pia barabara hii ijengwe upya.
Pamoja na kuunga mkono juhudi kubwa za serikali ambazo kwa kina si za kubeza, wananchi mkoani Lindi wakiongozwa na mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini Mheshimiwa Francis Ndulane wamempa maua yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuvalia njuga kadhia ya wananchi kuhakikisha kuwa barabara na madaraja yote yaliyoathiriwa ama kimbunga Hidaya au El Nino yanapitika, huku wananchi wakiendelea kuchapa kazi ili kuimarisha uchumi wao na taifa kwa ujumla wake.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo aliifanya kwa kuidhinisha fedha zaidi ya bilioni 72 wakati wa mafuriko haya yalipotokea na kuharibu miundombinu ya barabara zetu zote, na maeneo mengi yalikaa kwa muda mrefu yakiwa hayapitiki, lakini kwa haraka sana kazi ilifanyika na barabara ziliweza kupitika hadi wakati huu. Kwa tunashukuru kazi ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais kutafuta fedha kwa haraka na kuzileta ili ku rescue situation iliyokuwepo.
Mheshimiwa Waziri, tupeleke salamu za heshima za thamani kwake Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi aliyotuletea about barabara, about TANESCO and the water, about kituo cha afya, about education and all program is a good. Thank you, thank you, thank you Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukimaliza hilo, Mheshimiwa Bashungwa, wewe kama wewe umetuonyesha uzalendo wako na utiifu wako kwa Mheshimiwa Rais na kwa sisi wa Tanzania, baba zako na mama zako, jinsi ulivyokuja kufanya majukumu yako wakati wa mafuriko hii. Lakini pia mwambie Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Lindi na wilaya ya Kilwa tuna good combination kuanzia kwenye kijiji mpaka kwa mkuu wa mkoa wetu. Na ndio maana yalipotokea mafuriko akuibiwa mtu simu, akupigwa mtu, akuchinjwa mtu, akuibiwa mafuta. Mheshimiwa Waziri, vijana wako wa TANROADS, bahati nzuri inatokea yale mafuriko makubwa, nyuma ya siku 5 walikuwa hapa kwenye mafuriko madogo, walikuwa pale Mbuyuni kwenye mafuriko madogo, wanakarabati barabara, wanatengeneza barabara. Kama kesho kutwa ndio wanataka kuja kufumua mabarabara yote, walikuwa hapa. Na kupa taarifa rasmi, you have a good team. Una timu mzuri ya TANROADS mkoa, una timu mzuri inayoongozwa na meneja TANROADS mkoa na mainjinia wako, wana majina yao ya Kiingereza, Kiingereza vya zamani bana vya mkato mkato. Nani engineer ndo nani, ndo nani? Ndo mhandisi. Una wahandisi wazuri hapa. Vijana wako wa TANROADS tumekesha nao, mvua inanyesha. Yaani kama vile ulivyo wewe wakati unatoka pale kuzunguka ile koni na kona kwa ajili ya kwenda kule. Kwa hiyo bwana, tuko vizuri.
Mtazamaji, ni kukumbushe tu, bila Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa fedha kwa haraka ili kurejesha miundombinu iliyoathiriwa na mvua pamoja na kimbunga Hidaya, hali ya barabara mkoani Lindi ingekuwa mbaya zaidi na kuleta taharuki kwa wananchi. Kupitia serikali yake Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mikataba mitano imesainiwa itakayowezesha kuanza ujenzi wa madaraja 13 katika sehemu za barabara zilizoathiriwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya, Katika mkoa wa Lindi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 140 zitatumika katika utekelezaji huo. Na hii ndiyo makala maalumu iliyoandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS kuhusu tulipotoka, tulipo na tunapokwenda katika sekta ya miundombinu mkoani Lindi, ikimulika kwa kina kuhusu Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS kupitia kitengo cha matengenezo mkoa wa Lindi na kazi kubwa iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa jumla ya shilingi bilioni 140 na hatimaye mikataba 13 kusainiwa kwa ajili ya matengenezo ya madaraja katika sehemu za barabara zilizoathiriwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya katika mkoa wa Lindi.